Kinachokuvutia au unachokivutia ndicho kilicho cha umiliki wako wewe mwenyewe, ikimaanisha kwamba ndicho kilicho sura ya jina lako wewe popote pale ulipo. Na huyu ni Andygunyu, ninazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 19. Bila shaka sura inayoelezea uchumba ni sura ya mvuto, na bila shaka popote pale ulipo upo kwa kuwa unavutia au unavutiwa. Haijalishi ni wapi, ila popote pale ulipo upo hapo kwa kuwa unavutiwa au unavutia. Na kwa jinsi hiyo imekuwa chochote kinachokuvutia au unachokivutia ndicho kilicho cha umiliki wako wewe mwenyewe, ndicho kilicho sura ya jina lako wewe, ikimaanisha kwamba ndicho kilicho maana halisi inavyoonekana ya jina lako au maisha yako hayo popote pale ulipo. Ndio, haijalishi ni nini, ila chochote kile kinachokuvutia wewe au unachokivutia wewe, muonekano wake ule ulivyo, ndiyo maana halisi ya maisha yako hayo yanavyoonekana, ndiyo maana halisi ya jina lako hilo linavyoonekana. Ndiyo maana ya kila unachokifanya kinavyoonekana. Haijalishi unachokifanya unakifanyia wapi, unakifanyia sirini au unakifanyia wapi, lakini uhalisia wake unaonekana katika sura inayokuvutia au unayoivutia. Huyo anayekuvutia ndiye sura ya jina lako, ndiyo maana ya jina lako inavyoonekana.
katika uhalisi wake. Pia chochote unachokivutia, haijalishi unakitaka au haukitaki, ila kwa kuwa unakivutia hicho, huyo ni sura ya jina lako hilo, ikimaanisha ndiyo maana halisi inavyoonekana ya jina hilo ulilo nalo, ya maisha hayo unayoyaishi. Ni fedha umeivutia, ni fedha imekuvutia, ni mume, ni mke, ni mtoto, ni taifa, ni kijiji, ni dunia, ni mbingu, vyovyote vile, ila kwa kuvutiwa au wewe kwa kuvutia hicho chochote ndicho kilicho cha umiliki wako, ikimaanisha unakimiliki kwa kuwa ndicho kilicho sura ya jina lako hilo, ikimaanisha maana ya maisha yako yanavyoonekana katika uhalisi kamili, maana ya jina lako hilo linavyoonekana katika uhalisi wake. Ndio huyo anayekuvutia, huyo unayemvutia, hicho unachokivutia, hicho kinachokuvutia ni cha kwako, kimaanisha unakimiliki, ni utawala wako, ndio kilicho au aliye maana ya jina lako wewe mwenyewe, ndiyo sura ya jina lako katika muonekano halisi popote pale ulipo. Kwa kuwa popote pale ulipo, haijalishi ni wapi, vyovyote vile ulivyo, haijalishi ni katika muonekano upi, hapo ulipo upo kwa kuwa pamekuvutia au umepavutia. Jinsi ulivyo hivyo, upo hivyo kwa kuvutiwa au kwa kuvutia. Ulivutiwa kuwa hivyo au umevutia kuwa hivyo.
Na kufanya haijalishi umevutiwa au umevutia, bali kwa muonekano wa mvuto ulionao huo, kilichokuvutia ndicho kilicho cha umiliki wako. Ulichokivutia ndicho kilicho cha umiliki wako, ikimaanisha kwamba ndicho kilicho sura inayoelezea maisha yako au jina lako katika uhalisi. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, wewe ni mmiliki halali wa hapo. Haijalishi jinsia yako, upo wapi, kabila, taifa, jinsi ya jina lako, bali popote pale ulipo, wewe ni mmiliki halali mmoja wa hapo. Kimaanisha hapo ulipo hakuna wamiliki wawili au zaidi ya wewe mwenyewe katika jinsi na jina hilo. Kwenye ndoa hiyo, kwenye familia hiyo, kwenye taifa hilo, kwenye kijiji hicho, kwenye dini hiyo, katika dunia, katika mbingu, katika uwepo wa sura yoyote, hakuna mmiliki mwingine, bali mmiliki ni wewe mwenyewe katika jinsi na jina hilo. Kwa kuwa yoyote aliyekuvutia kuwa hapo au chochote kilichokuvutia wewe kuwa hapo, hicho ni cha umiliki wako. Haijalishi ni mume, ni mke, ni hisia, ni mawazo, ni ndoto, ni muonekano au ni chochote katika jinsi ya uwepo wa jina lolote, bali kwa chenyewe au mwenyewe kukuvutia au wewe kukivutia, hicho au huyo tayari ni wa umiliki wako wewe, ikimaanisha ndicho au ndiye sura ya jina lako wewe, kimaanisha kwamba huyo mume ni sura ya jina lako wewe mwanamke au mke. Huyo mke ni sura ya jina lako wewe mume. Huyo mtoto ni sura ya jina lako wewe. Hilo taifa ni sura ya jina lako wewe. Dini, dhehebu, kabila, dunia, kila taifa, uwepo wa chochote katika jinsi unachokiona, unachokifikiri, unachokiwaza ni sura ya jina lako wewe, si jina lingine kwako, ni sura ya jina lako wewe inavyoonekana katika uhalisi, ikimaanisha kwamba ni wewe hapo ulipo katika jinsi na jina lako wewe unavyoonekana katika uhalisi wake.
Kwa hiyo huyo mke ni uhalisi wa jina lako, huyo mume ni uhalisi wa jina lako, ikimaanisha ndiyo maana ya jina lako. Kabila hilo ndio maana ya jina lako. Kila unachokiona ndio maelezo au maana ya jina lako au maisha yako wewe hapo ulipo, katika jinsi ya kila unachokifanya. Ndio huyo unayemtazama si mwingine kwako, si wa pili kwako. Huyo ni jinsi sura yako inavyoonekana, au ndiye aliye maelezo ya sura yako, ya jina lako wewe, ndiye aliye maana ya jina lako kamili. Popote anapotembea, popote alipo, ni jina lako linatembea. Ni wanamke wako unatembea, ni wanamume wako unatembea, ni umtu wako unatembea, ni kabila lako linatembea, ni kabila, ni dini yako inatembea, ni dhehebu lako linatembea. Haijalishi ni wapi, ni wanyama, ni wadudu, ni anga, ni ardhi, si kingine kwako, bali ni jina lako wewe mwenyewe linatembea au linaonekana, kwa kuwa hicho chochote yoyote ndiye aliye maana ya jina lako hapo ulipo au maisha yako hapo ulipo. Kwa hiyo simuone mkeo ni wa kawaida, mumeo ni wa kawaida, taifa hilo ni la kawaida, dini hiyo ni ya kawaida, dhehebu lile ni la kawaida. Wanyama, ndege, mimea, elimu, fikra, mawazo, ndoto, njozi, kila kitu kwamba ni cha kawaida kwako. Hicho au huyo ndiye aliye sura ya jina lako hilo hapo hapo, maisha yako hayo hapo hapo unayoishi, kimaanisha kwamba ndicho au ndiye maana ya jina lako au maana ya jina lako linaishi, maisha yako yanaishi, jina lako linaishi katika muonekano halisi wa sura hiyo. Kama vile tunda unapolishika hilo, ukilichana ni jinsi ya ni sura ya muonekano wa jina la tunda hilo inakuwa imejieleza. Ndivyo unavyomuona yoyote yule. Ni kama tunda lililochanwa, ni kama vile wewe umechanwa na kuwekwa wazi kwamba ndiye sura ya jina lako, ndiyo jina lako linaonekana, ndiyo jina lako linatawala, ndiyo maana ya jina lako inavyoonekana katika uhalisi. Ndivyo ilivyo katika vyote hivyo, ni jina lako wewe mwenyewe linaonekana katika uhalisi.
Kinachokuvutia au unachokivutia ndiyo jina lako linavyoonekana katika uhalisi. Kwa hiyo chochote yoyote hakipo kukuondoa sehemu yoyote, bali kuangaza katika jina lako wewe, kwa kuwa ndio sura ya jina lako. Popote ulipo, haijalishi uko wapi, muonekano ulionao huo ndio sura ya mvuto ambao kwa jina ndio huitwa uchumba, ikimaanisha kwamba jinsi ulivyo hapo ndio uliye muonekano halisi wa uchumba, kwani jinsi ulivyo hivyo ndio maana au maelezo kamili ya uchumba. Na yeyote yule aliyekuzunguka ndiye aliye wa uchumba wako, ndiye aliye mchumba wako, ikimaanisha kwamba unaye mmiliki, na popote pale alipo, popote pale kilipo, ni jina lako wewe hapo ulipo, katika muonekano ulionao ndio unakuwa unaelezewa. Kwa hiyo popote pale baba yako alipo, mama yako alipo, mke wako alipo, mume wako alipo, watoto wako walipo, taifa lako lilipo, kiongozi wako alipo, yeyote yule alipo, ni sura yako inaelezewa. Muonekano wake ule ndio maelezo ya sura yako. Haijalishi ni kiongozi ataenda wapi, jinsi anavyoonekana ni sura yako wewe huku, ni jina lako wewe huku, ndio linaelezewa. Na kufanya chochote atakachokutana nacho, yoyote atakayekutana nacho, yoyote atakayekutana naye, atakayeonana naye, atakachofikiria, atakachowaza, kinakuwa ni kuelezea au ni kwa faida ya jina lako, kimaanisha kwamba kuwa ni jina lako linatawala. Basi popote pale ulipo, ninakupatia sura ya jina lako, sura ya uchumba wako, mchumba wa mvuto wako, mchumba anayekuvutia, Mchumba unayemvutia, fedha inayokuvutia, fedha unayoivutia, pokea popote pale ulipo. Afya inayokuvutia, afya unayoivutia, pokea popote pale ulipo. Mafanikio unayoyavutia, mafanikio yanayokuvutia, pokea popote pale ulipo. Uponyaji unaovutia, uponyaji unaokuvutia, pokea popote pale ulipo. Muujiza unaokuvutia, muujiza unaovutia, pokea popote pale ulipo. Mume unayemvutia, mume anayekuvutia, pokea popote pale ulipo. Mke anayekuvutia, mke unayemvutia, pokea popote pale ulipo. Viungo vya mwili vinavyokuvutia, viungo vya mwili unavyovutia, pokea popote pale ulipo. Pokea kizazi chako, pokea moyo wako, pokea figo zako, pokea mifupa yako, pokea macho yako, pokea kuona, pokea kila sura ya jina lako popote pale ulipo, nimekupatia popote pale ulipo. Pokea na imekuwa kwako. Haijalishi uko wapi, haijalishi ni nani, pokea chochote kilicho cha sura yako popote pale ulipo. Umepokea viungo vipya, umepokea uponyaji wako, umepokea figo mpya, umepokea moyo mpya, umepokea viungo vya mwili vipya, mifupa mipya, umepokea utajiri wako, umepokea mafanikio yako, umepokea mke mpya, mume mpya, umepokea upya watoto wako, umepokea upya wa mzazi wako, umepokea upya wa taifa lako. Pokea na imekuwa kwako popote pale ulipo. Nenda kafurahie, nenda kaishi maisha ya uzuri wako, nenda kaendelee kuishi popote pale ulipo, kwa kuwa hapo ulipo, popote pale ulipo, umekuwepo, utakuwepo kwa kuvutiwa au kwa kuvutia hapo ulipo, nawe ukafurahiwa na ukafurahia popote utakapokuwepo, kwa kuwa utakuwa hapo kwa kuvutiwa nawe kufurahia, kwa kuvutiwa nawe ukafurahia, kwa kuvutia nawe ukafurahiwa kwa kuwepo hapo popote pale ulipo. Pokea sura ya mvuto wako, kinachokuvutia na unachokivutia kimekuwa hapo popote pale ulipo.